Watu kila uchao na kuibua hofu ya jinsi unavyoendelea kuenea. Hii leo katika sehemu ya afya yako tunaangazia ugonjwa huu unaowatatiza wengi kiafya, kiakili na kifedha. Nilizungumza na wagonjwa wa saratani kutoka familia moja. Tuangazie taarifa hiyo.
Peter Mwangi mwenye umri wa miaka 40 ni baba wa watoto watatu. Alianza kuugua saratani mwaka 2015.
Nikapatikana niko na uvimbe kwa goti. Sasa wakati huo nikaenda nikaugua, hiyo uvimbe ikaanza kufura na nikaanza kusikia uchungu. Nikaenda kwa daktari, nikafanyiwa vipimo zote, kisha daktari akaconfirm ya kwamba niko na saratani.
Aliamua kuchangisha pesa kupata matibabu nchini India.
Wakati nilienda Kenyatta, kwa sababu nilienda Kenyatta hiyo wakati, waliniambia wataka ile matibabu wanaweza nipea ni ku amputate mguu. So hiyo ndio sababu ilitusukuma kwenda kutafuta matibabu India, kwa sababu wao walikuwa na matibabu ya kufanya reconstruction ikuwe sawa, na ni kweli ilipona. Sasa hivi naweza tembea nayo vizuri mguu.
Tena mwaka jana mwezi wa 8 akapatikana na saratani.
Nilianza kusikia tena nashindwa kumeza chakula. Nikaenda nikaona daktari. Daktari akaniambia kwamba inaweza kuwa ni acid ambayo inachoma koo. So nikapewa madawa, lakini uchungu haikuisha, ikazidi.
Akaamua kutafuta usaidizi zaidi hospitalini Kenyatta, ndipo aliambiwa na saratani ya koo.
My name is Shantel Mwangi and I'm 12 years old.
Wakati huo huo, mtoto wake Shantel Mwangi mwenye umri wa miaka 12 akapatikana na saratani ya mifupa mwaka huu na anapokea matibabu nchini India.
Doctors referred me here referred me to India since the surgery that was needed was not available in Kenya for children.
Aidha, gharama ya matibabu ndiyo imekuwa changamoto kuu.
Wakati nilienda India nilitumia kama milioni 3 kufanyia matibabu huko. Tunahitaji karibu milioni 7.1 ndio mtoto aweze kupata usaidizi.
Doctors have proposed that we need to do 4 chemo cycles before surgery and 4 chemo cycles after surgery. So far, I've done one chemo cycle, and I'm going back to Kenya since funds are not enough.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatoa picha kamili ya jinsi wagonjwa wa saratani wanahitaji matibabu spesheli na jinsi gharama ya matibabu yanavyoendelea kuwalemea wengi humu nchini. Lakini sasa tuangazie hali halisi ilivyo. Tukiangazia viwango vya maambukizi humu nchini, tunaona kwamba mwaka 2020 visa vipya 42,000 viliripotiwa, na tukiangazia vifo 27,000 viliripotiwa mwaka huo huo 2020. Viwango vya saratani humu nchini Kenya, tunaona kwamba aina zinazoathiri wengi ni saratani ya matiti, saratani ya shingo ya uzazi, saratani ya korodani ambayo ni prostate. Hii ni kulingana na hali ya ripoti ya hali ya kansa au saratani mwaka huo. Na pia tunaona kwamba aina hizo zinaendelea, ambapo ni saratani ya umio ambayo ni esophageal na saratani ya mfumo wa limfu ambao ni lymphoma. Na mtazamaji, kama ulivyoona ni kwamba ni ripoti tu ambayo ilitolewa mwaka huo, mtazamaji. Na mwisho kabisa tunaona kwamba aina hizo ambazo nimetaja, mtazamaji, ambazo ni tano, ni hali ni saratani ambazo zinaathiri karibu nusu ya wagonjwa wa saratani humu nchini. Kwa hivyo ni wengi tu ambao wanaathirika na aina hizo. Kumbuka kwamba kuna tu aina mbalimbali za saratani.